Trezo, uko wapi?
Bro, kuna mishe fulani mimi naenda kusuka town mara moja. Nafikiri ndani ya masaa 2 nitakuwa nishafika. Wewe ushafika?
Karen, Karen, Karen. My God.
Finally mimi nilikuwa nasubiri ufike kwanza, afu tujue hilo swala la Karen jinsi gani tunaweza tukalijadili.
Kama kumbuka nimeshambuka. Uso nashajua kila kitu. Unataka kuniambiaje hujui ambako Karen yuko kwa muda huu?
Ah ah, haki ya Mungu sipajui.
Karen nasikia yuko kwa Moza kwa sasa.
Kwa Moza.
Shemeji, karibu.
Asante.
Eh? Ulipajuaje hapa? Ulikuja na Trezo?
Hapana. Niliulizia tu kwa watu, ila sijui.
Acha kuongelea nje na mgeni. Karibuni ndani.
Karibu ndani.
Asante.
Masaa 24 uhuru upo au katiki. Hapa ni nyumbani. Hakuna boda yeyote ambaye itakayokuomba visa ili uvuke. Kuwa huru hata siku nyingine.
Nashukuru sana mjomba.
Moza, nadhani huo ndo.
Mchumba wake.
Oh, nilihisi kwamba tu itakuwa ni wewe. Na naona wewe ni mtu mwenye kuheshimu muda. Mwenzako ameniambia kama utafika saa 10, lakini umejitahidi ukafika kabla ya hapo.
Kuchukuliana ubovu. Kijana alishindwa, ndio maana umeona vurugu vurugu zimepita kati. Moza, kaniletee miwani yangu kule chumbani. Ndio maana niko nakushauri. Nasema kijana unamtafuta nani?
Moza.
Moza. Unajuana naye?
Ndiyo mjomba.
Ni nani huyu?
Mdogo wake huyu.
Huyu ni mdogo wako?
Ndiyo mjomba.
Kijana, unanikumbuka? Moza, unakumbuka siku ile nimerudi nyumbani? Nguo zimeloa.
We mzee, njia yote kubwa kule mpaka upite pembeni ya gari.
Kijana, unanimwagia maji alafu unashindwa kunitaka razi. Alafu unanifokea.
Nikutake lazima mimi? Au unataka kuja kuharibu chuma hiki cha thamani? Mimi na wewe naenda kuomba mwingine lazi. Wewe una macho? Unatembea kama mlevi. Unataka nichubulie gari eh?
Ha? Samani baba, naona kwamba gari yako inashinda samani mtu.
Sio thamani tu, hata maisha na kushinda. Wewe ulikuwa wapi na umri wako wote huo, ujana wako wote, ukashindwa kununua hata baskeli? Bullshit.
Wala sikutaka kuongea naye mengi. Nimekunguta nguo, alafu nikaenda.
Mjomba, mbona nguo zimeloa? Kuna nini?
Mwanangu, Mungu akupe maisha yasiyo ya ufahari tu, akupe pia maisha ya kukumbuka yule na yule ambaye wanayekosa. Maskini daraja mbovu ambayo hata inzi haiwezi kupitia.
Kwa nini unasema hivyo mjomba?
Sasa kijana, bila kujali kwamba wewe ni mkwe au gaidi, mguu ambao umekuingiza ndio kutoe.
Toka nje tafadhali.
Mzee, mimi sio kutoka humu hivi hivi. Nimekuja kuwakilisha damu yangu ambayo iko humu ndani kwako.
Damu yangu ambayo iko humu ndani kwako, mjinga wewe. Aliyekuambia kwamba humu ndani kuna damu yako, alikupa thibitisho gani? Unao? Ukijichunguza vizuri, nahisi hata mwanamke huwezi ukampa mimba. Sikujua kama ni wewe ndio uliwahi kumliza kutwa nzima mtu mzima kama huu. Sikujua kama ni wewe ndio ulifanya siku moja mtu ajione mkosefu kuliko watu wote na kumkuzia presha ambayo tulikuwa tukibembeleza siku zote. Hamna nachokiheshimu na kukijali katika hii dunia zaidi ya huyu hapa, ila wewe unamdharau na kumwagia maji machafu. Sikiliza, hii mimba sio yako. Hii mimba ni ya kaka yako, ndio muhusika fika. Na hiwe mwanzo na mwisho kuweka kwato zako hapa kwetu.
Kwa hiyo huyu ndiye alikuwa mpenzi wako?
Ndiyo mjomba, ila kwa sasa simuhitaji tena.
Na ikafikaje mimba unayo ni ya kakake?
Alikwambia naenda wapi?
Siwezi jua ambapo ameelekea, ila baada ya kukukosa kwenye simu alisema ataendelea kukupigia.
Blaza hajaondoka bado?
Bado hajaondoka.
Mbona leo unaongea kwa wasiwasi sana hivi?
Hakuna kitu boss.
Shemeji, umefanya nini?
Tulia, tulia nakwambia.
Umenifanyia kitu gani shemeji?
Shh, tulia. Nitakupa kile unachokitaka. Acha kupiga kelele. Okay? Subiri mara moja, okay? Subiri mara moja. Hicho chombo kina thamani ya milioni 5, nakupa kama zawadi.
Sitaki.
Tafadhali, nakuomba.
Hivi kwa nini umenifanyia hivi?
Ya, naelewa, lakini nakuomba msori.
Sitaki.
Nikupe nini? Nikupe cheki?
Sitaki.
Tulia, usipokee, okay? Moza, najua umekasirika, lakini please I'm sorry. Okay? Shh, okay.
Vipi, ulikuwa unafanya zoezi?
Nimekuwa nikipanga sofa mundani, naona zinanisumbua kidogo. Si unaona niko peke yangu.
Au kusafiri leo?
Nitaondoka kesho.
Kipindi Moza alikuja, ulikuwa hapa nadhani?
Nilikuwa hapa ila tukuonana, nimemsikia tu akiongea na Clara sebleni, ila mimi nilikuwa chumbani.
Napiga simu yake hapokei. Na nilikuwa na appointment naye sehemu.
Oh, naona na yangu na ringi, acha nipokee mara moja. Unachokiona ibaki kuwa siri ya macho yako na roho yako. Ukithubutu kuliweka hadharani, basi roho yako na mwili wako tavitenganisha siku hiyo. Chukua hii itakusaidia. Huyu binti ni hatari sana. Yaani yeye kusema ongezewe pesa za mshahara anaogopa sana. Na mtishatisha kwa maswali anaogopa. Ndo anaongea sasa matatizo yake. Mimi simuelewi kwa kweli.
We Clara, uongeze tena mshahara nini? Wewe juzi si nilikuongezea?
Fanya kuyasahau kama dume naona watanidharau, wavuruge wasijipandishe dau, ila haina maana. Naona Mungu labda amenisahau.
Mbona leo unaongea kwa wasiwasi sana hivi?
Hakuna kitu boss.
Hivi unakwenda kweli mami?
Mimi na mimba. Mimi na mimba.
Uondo ukweli kucheka cheka we kuna mengi, ukizubaa unaibiwa. Kumbe ulibaki baby kwenye
Chingi. Shemeji yako ndio yule pale. Na mwingine huyu hapa.
Nilifosi sana we kwa shemeji yangu, na bado nalifosi, lakini pia nikasahau kwamba kila kitu kinakuja na uhalisia wake. Asante sana kwa kunifanya leo niwe mjomba wa mtu.
Forget in your poor mind kwamba itafikia siku moja Karen kuwa mke wako, aidha wewe kuwa shemeji yangu mimi. Never, mpaka siku yangu ya mwisho duniani.
Dada yako yule pale Karen, nampenda sana pia. Hii ndo dunia.
Dunia hii.
Nipe hicho kisu tafadhali.
Bro, nakuheshimu sana.
Nakuomba.
Na ili nimalize heshima yangu vizuri, ni bora nitoke duniani.
I'm sorry. Please. Nafasi nyingine ipo. Tutengeneze mdogo wangu.
Niache.
Kaka unaniuma sana. Usifanye hivyo mdogo wangu. Tabaki na
No. No.
Tezo. Tezo. Tezo.
Vipi, mbona kelele humu ndani?
Hapana, tulikuwa tu kwenye utani wetu fulani.
Ah, okay. Nadhani nimekupa muda mwingi wa kujifikiria huku nikidhani kwamba utajikumbusha, lakini mpaka sasa sina jibu. Na huu ujio wangu hapa kwako ni wa kuja kuweka maamuzi, maana muda wangu wa kurudi kazini umeshatimia. Ripoti zote utazipata punde mahakamani. Chingi, kuanzia sasa hii nyumba ni ya kwako. Utaishi humu ndani wanakare, huku nikimpa miezi 6 ya kulipia pesa zangu. Baada ya miezi 6 akishindwa kulipia, utaletewa dokumenti zote za hii nyumba, na huyu atafukuzwa kama atakuwa bado hajajipanga. Kipindi hiki wataishi humu ndani kama watu wanaopewa hifadhi tu. Na kuanzia sasa mkataba wa kazi mimi na wewe huko Dubai nimeshavunja. Kalas. Silipi visa, silipi tena tiketi. Kama una pesa utapanda kwa mambo yako binafsi. It's enough. Chingi, kuwa huru, hii nyumba ni ya kwako.
Jitazame jinsi ulivyo na utazame watu unaongea nao. Huwezi kuwa hata msafisha choo nyumbani kwangu wewe.
Ufunguo wa maisha hata mchina kupewa mamlaka kuufeki. Hauna kopi wala bandia. Siku zote namilikiwa na Muumba mbingu na dunia. Sina maana kulipiza kile ulichonikosea, lakini anipa nafasi nzuri ya kusamehe na kukosoa ili ifunze wengine hapa. Hakuna aliyejua kwamba ipo siku Amo tajiri atafukuzwa kwenye nyumba ili nimiliki mimi Chingi fukara kapuku mchimba kaburi. Hakuna aliyejua kwamba ipo siku Trezo atakuwa na shida ule mzee chokora aliyemwagia maji siku ile barabarani. Na hakuna aliyejua kwamba ipo siku Chingi muuza vocha watamuzia wengine. Ikiwa kwamba gari lina thamani la milioni 1, sijui kwa nini na shida ya sabuni 1000 ili iwe na muonekano mzuri. Kila mtu atamfaa mwenzake siku moja, hata yule ambaye tunamuita chizi mimi na wewe. Nakumbuka kwamba ipo siku uliwahi kuniomba milioni 50 ili nimpose dadako.
Kijana, mfano nikuombe milioni 50 ya kumposa ubinti ili uwe naye, alafu nikurudishie nazo ikusaidie kimaisha. Utaizitoa wapi wewe? Hata nikupe miaka yote ya kuzitafuta. Nikupe miaka yote ya kuzitafuta.
Leo nakuja kujiweka hadharani, japokuwa haki hiyo wao kunitendea kwa dadangu na mjomba punde naenda kuitwa. Nadhani pesa hiyo itawasaidia kimaisha hata mkianzia kwa sufuri.
Ukiyataka mwenyewe uyapokele, usikatae yakiwa utata na yule alokushauri wewe ndo atakucheka mama. Round, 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 hii dunia round, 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 ni mduara we round, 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 tenda wema round, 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 hii dunia round, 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 ni mduara we round, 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 tenda wema round, round, round. Ukiyataka mwenyewe uyapokele, usikatae utata na yule.
Nimezaliwa sina kaka, lakini Mungu kafanya kwake, kanitengenezea kaka ambaye ananifaa katika maisha yangu kuliko yote yule ambao ningetegemea wepo. Mungu azidi kuzidishia pale ulipopungukiwa ili utoe msaada kwetu. Najua unacheka nini hapo.
Unajua nyinyi mtabaki kuwa familia yangu pendwa tu, na hakuna kitakachowakuta endapo mimi nitabaki kuwa nyuma yenu. Kikubwa tu tuimarishe upendo kati yetu na kwa wote pia. Chingi, kesho tuna safari, kwa hiyo kulala mapema kuna tuhusu.
Akukumbuke pia katika ukombozi wa waja wake. Tazama jinsi familia yangu inajaa furaha, na mimi na mke wangu tunaishi yale yaliyokuwa ndoto yetu. Yote ni kisa wewe.
Amen. Usijali Chingi.
Unaona mwamba? Yaani amenisurprise siku moja. Yaani nimefikiria kwamba ni mshamba kama mimi. Yeah. We ni actor. Bonge la director. Kweli sijaamini kwamba mimi ndo nita kwenye ndege.
Yes.
Dubai.
Yeah, of course. Why not?
Chingi Dubai.
Yeah.
Baby, Chingi Dubai. Chingi Dubai. Dubai Chingi. Ndege. Chingi anapanda ndege.
Yes.
Dubai.